Checkpoint tonight, we also have politics, and ODM leader Raila Odinga has given the clearest indications that he's forming a coalition with President Uhuru Kenyatta ahead of the 2022 general elections. Now, ODM and Jubilee parties are set for a coalition that will see them front one presidential candidate in August 9, 2022 poll. Senior political affairs reporter Jeff Kirui with the details.
ODM leader Raila Odinga on Sunday took his campaign to Nairobi County, first joining worshippers at the Legio Maria Church in Makongeni. Before storming the popular Makadara constituency, his convoy snaking through Makongeni is lead to Mathare. It is here that Odinga opened the lead on the proposed coalition between ODM party and President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party that will see them front a presidential candidate jointly.
Hii Nairobi tuko hapa na ODM na Jubilee. Tunaelewa vizuri? Tunaunganisha ODM na Jubilee. Kuna mtu anaweza kushinda hapa Nairobi tena?
The former prime minister silencing his critics on his social economic welfare plan to empower jobless youth with a monthly kitty of 6,000 shillings.
Mliona Rais Uhuru alisema ati kila siku wanapora shilingi bilioni 2 ambayo inaenda kwa mambo ya ufisadi. Na mimi najua pale mianya pale ambayo wanapenya naye na kuiba hiyo pesa yenu. Nitaziba zile mashimo zote. Nitapata pesa ya kutosha ya kulipa Wakenya. Kwa hivyo hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini?
Wale ambao wanauliza hii itafanyika namna gani, wewe unatuambia economic model, you can't discuss any models with people who are hungry.
Raila Odinga has been an overdrive to President Uhuru Kenyatta's backyard of Mount Kenya region. The region Raila hopes to slice off from his political nemesis, Deputy President William Ruto, by capitalizing on the handshake with President Uhuru Kenyatta.
Raundi hii tunapanda mlima na tinga. Wheelbarrow haiwezi panda mlima. Tuko pamoja? Wheelbarrow haiwezi panda mlima.
Walikuwa wamesema wameshapanda mlima, wamefika juu, lakini baba amepita kwa mlima mara moja na ameshika.
The fifth president of the Republic of Kenya ni Raila Amolo Odinga.
Kuna viongozi wakubwa ambao wanasema ni lazima baba awape position ndio wamuunge mkono. Baba, you have the people of Kenya behind you. You don't need another leader behind you. You have the people of Kenya behind you.
And even though Raila Odinga is yet to officially announce his presidential bid, his regional political tours is perhaps the clearest indication that he's not leaving anything to chance as he rallies his support base ahead of the 2022 polls.
Nitatoa majibu tarehe 9 mwezi wa Disemba.
Odinga is set to wrap up his Azimio la Umoja tour in Nairobi in a mega rally that will see him unveil his blueprint in his quest to succeed President Uhuru Kenyatta to become Kenya's fifth head of state.
Jeff Kirui, KTN News, Mathare, Nairobi County.
From one horse to the other.